Mwezi wa swaum kwa Waislamu unakaribia kukamilika. Sherehe za Eid ul Fitr za kuhitimisha mwezi huo zinatarajiwa katikati ya mwezi huu wa Juni, na huu utakuwa wakati wa kuwakumbuka wasio na uwezo pamoja na kutembeleana na kujuliana hali kwa jamaa na marafiki. Hata hivyo, mbali na kuwa nguzo ya dini kwa Waislamu, kufunga huko kuna natija gani kwa binadamu? Harith Salim ana maelezo zaidi.
Mwezi wa Ramadhan au mwezi wa funga umekuwa ukifuatiliziwa kwa miaka na mikaka miongoni mwa Waislamu. Katika nguzo tano za Uislamu, funga au swaum ina umuhimu wa aina ya kipekee.
Ramadhan au funga ya saum ni ibada ambayo ni special, ni ibada ambayo ni mahsusi, si kama ibada zingine za kawaida. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, ya kuwa saum ama Ramadhani au funga ni ibada ambayo ni special, ambayo ni yangu, yani Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo mwenye kulipa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kila mwezi wa 9 wa kila mwaka katika kalenda ya Kiislamu, Waislamu wanatekeleza ibada maalum ya kufunga katika mwezi huo unaofahamika kama Ramadhan. Na baada ya kipindi hiki zinafuata sherehe za Eid ul Fitr kuadhimisha mwisho wa kipindi cha mfungo.
Kwa hivyo funzo tunayokuwa ni kwamba baada ya Ramadhani tuendelee na yale maadili tulijifunza katika mwezi mtukufu Ramadhani. Na haya maadili si baina ya Waislamu peke yake, bali haya maadili yadhihirishwe, hizi values zidhihirishwe kwa pia wasio kwa Waislamu.
Na kabla ya swala maalum ya Eid, Waislamu hulazimika kuwakumbuka wenzao kupitia utoaji wa Zakatul Fitr. Mbali na Eid ul Fitr, Waislamu pia huadhimisha sikukuu nyingine katika mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, Eid ul Adha, inayosherekewa baada ya nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni Hija jijini Makka, Saudi Arabia. Na hapa kuna kufunga kwa siku 10 ambako kuna kufanywa kabla ya sherehe zenyewe. Kufunga hata hivyo sio tu kwa Waislamu kama ilivyo imani ya wengi.
Fasting.
Dini nyingine pia wanatumia funga kama ibada kubwa. Wanawake wa jamii ya Hindu pia wana sababu zao za kufunga.
When you fast, you create a harmony between the body and the soul, which helps establish a connection better with God. Karwa Chauth is one such occasion where Hindu women pray for the long lives of their husbands. They fast all day with no water, no food. And this is, according to our scriptures, one way where the physical body becomes a lot more stronger and your prayers reach God better.
Madhehebu tofauti ya Kikristo pia wana mitazamo yao kuhusu kufunga. Wengine huwa na siku maalum, ila baadhi hufunga wakati wote.
Na uokovu ni kwa neema ya Mungu. Lakini tunajua ya kwamba tuko na kazi kama Wakristo ya kushirikiana na neema ya Mungu. Na zile siku 40 za Kwaresma ni siku ambazo tunajiangalia udhaifu wetu. Tunajiangalia sisi kama Wakristo, tunajua ya kwamba sisi ni watu ambao ni wadhaifu na wanatenda dhambi. Hivyo basi hizi siku za Kwaresma zikiwa ni siku za kujinyima na kufunga, ni kurudisha mafikira, kuachana kutoka kwa kelele ya ulimwengu na kujifikiria. Huu mfungo basi unakuwa ni namna ya kutengeneza mandhari ya kiroho, ya kimwili na ya kiakili ambayo inakuwezesha wewe kujua ya kuwa unamtegemea Mungu.
Wataalamu wa afya aidha wanaelezea yapatikanayo kwa mtu anayefunga.
Kwa watu wengine wako na magonjwa kama kisukari, that is type 2 diabetes, wakati wamefunga inaweza kuwasaidia kuimprove, kumanage hiyo ugonjwa. Kwa hivyo hata wanaweza hitaji madawa kidogo kuliko kawaida. Na pia kwa watu wenye wako at risk ya kudevelop kisukari, pia wakifast, when you have periods of fasting, inaweza wasaidia kupunguza the risk of developing diabetes. Kuna utafiti zaidi ambao unaendelea unaonyesha kuwa Kufunga ama kufast inaweza saidia kupunguza the rate at which some cancers are actually growing. Hii ni kwa sababu insulin, ile hormone tunaita insulin, wakati mtu amefunga inashuka chini, and it's one of the hormones yenye ina promote uvimbe na kukua kwa upesi na pia kuongeza uzani kwa mwili.
Karibu 30 mpaka 45 ya zile nguvu za mwili zinakwenda kusaga chakula. Kwa hiyo ikiwa hakuna chakula, nguvu zile zile bado zimo ndani ya mwili, lakini sasa zinatumika kwa kufanya kazi nyingine, na imeonekana ya kwamba nguvu zile zile zinakwenda kwenye mwili, kwenye sehemu ile ambayo inaleta kinga katika miili yetu. Kwa hiyo mwili unakuwa na nguvu zaidi ya kujikinga na maradhi ikiwa mtu ana tabia ya kufunga.
Mbali na faida hizo, katika mwezi wa Ramadhan kuna kuwa usiku ulio bora kuliko miezi 1000.
Usiku huu wa heshima, kufanya ibada ndani yake, ibada yoyote itakuwa ni bora kuliko mtu kufanya ibada katika miezi 1000 ambayo ni takriban miaka 83.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء.
Usiku huo maarufu Lailatul Qadr unakuwa katika kumi la mwisho la mwezi huo, na ndiposa Waislamu wengi hufanya ibada kwa wingi usiku misikitini ili wapate fadhila zake. Harith Salim, NTV.